Wasiwasi ya kwanza. Wasiwasi ya pili ya kila mwanamke, wanawake karibia wote duniani wanaamini wanaume tutatangulia kufa. Waulize wamama walioko hapa, unafikiri wewe na mume wako nani atatangulia? Yaani wao wanahisi sisi wanaume ni wakufa kufa. Ndio maana hata mazungumzo kule nyumbani, wasikilize wanavyoongea. Utasikia sasa baba nani? Hii nyumba hatujaweka title deed vizuri. Hii mnahitaji huku D?
Titre. Titre.
Yes, kwamba hatujaweka vizuri. Sasa kwa mfano, tunaongea tu kwa mfano. Sisemi itatokea, lakini nasema kwa mfano ikatokea, kwa mfano ukafa. Hivi mimi kwa mfano, hao ndugu zako wataniachia nyumba kweli? Wataniachia magari kweli? Wataniachia mashamba kweli? Unajua inabidi tuandike vizuri. Sasa kwa mfano, yani wanahisi sisi ni wakufa kufa. Lakini mimi siwalaumu kwa sababu hata sisi wenyewe tunawaaminisha. Ndio maana akitumia hela vibaya unamwambia wewe tunza hela, unajua ni kifa. Kwa hiyo ni kama unamwambia utatangulia kufa. Ndio maana tukilala ukikoroma kidogo tu, hey, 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 lala vizuri, hey. Anahisi kama unakata roho unakufa. Yaani wanahisi tunakufa kufa. Wanaume, ukiona mke wako anakupikia mayai tu nyama, usifikirie anakupenda. Moyoni anasema kula baba, muda wako wa kukaa duniani sio mrefu sana. Kula mayai, kula nyama. Unasikia rafiki yangu? Yaani mke wako anajua wewe ni marehemu mtarajiwa. Wakati wote wana mashaka na kinywa kinaumba. Kwa kukiri kwao ni kweli wao wanaishi maisha marefu. Kwa sababu gani? Wanakiri kuishi maisha. Ndio maana wajane ni wengi kuliko wagane. Kwa sababu wanakiri. Wanaume, sijui tuanze na sisi kukiri.
Ndio.
Tuanze na sisi kumwambia mke wangu, be, kwa mfano ikitokea, kwa mfano kifa. Lakini sisi vya kwetu havinogi. Kwa sababu gani? Aliyekutangulia studio ndio mwenye wimbo.
Ndio.
Wenzetu walisha rekodi, wimbo ni wao. Ukiimba wewe hainogi.
Haikolei.
Kwa sababu wimbo ni wao. We kajaribu kumwambia mke wako, umwambie mke wangu, kwa mfano ukifa leo, hii mashine kubwa haichemshi. Mashine kubwa hii ya kusaga na kukoboa haichemshagi.
Amen.
Sasa ukamwambie mke wako kwa mfano ukifa leo, kajaribu tu kwamba kuna mwanamke yeyote ambaye unamuona pale kanisani ambaye anaweza kalipress akachukua nafasi yako kulea watoto, kwa mfano.
Moto nawaka.
Nakwambia hapo moto utawaka. Aposto, usikajaribu kwa huyo mama, usijaribu. Usijaribu. Tutunze kanisa mpaka mwisho.
Amen.
Anaweza kakuvuruga pale ukasahau na kanisa liko wapi.
Yes.
Ukatafuta GPS ikuongoze kanisa liko wapi. Kwa sababu hilo wazo kwenye vichwa vyao halipo. Nyie mmeweka vitu vingi hapa. Yaani wana mashaka. Wana mashaka. Kama je, hivi huyu atakuwa wa kwangu mwenyewe mpaka kifo?
Na anajua utatangulia. Wamamae, na sisi hatufi leo.